Nam, barabara kabisa mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba uko mzima buheri wa afya. Shukrani za dhati kwa kujiunga nasi kwenye awamu ya kwanza ya kipindi cha Matukio ya Mtambuko. Nizidi kukuarifu jinsi hali ilivyo katika maeneo mbalimbali humu nchini, huku watahiniwa wa mtihani wa KCPE ambayo ni darasa la 8 wanaanza ama mitihani hiyo tayari imeshang'oa nanga katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, tuandamane hadi tamati. Kamishna wa kaunti ya Narok Evans Achoki ameshuhudia kufunguliwa kwa kontena yenye mtihani wa KCPE katika kaunti ndogo ya Narok Kaskazini, ambapo alithibitisha usalama unazingatiwa na maafisa wa polisi wakati huu wa kufanya mitihani ya KCPE. Achoki amewataka washikadau wote kuzingatia masharti na kanuni za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Shughuli hii ilianza mwendo wa saa 12 asubuhi eneo hilo na shule zote kupokea mtihani huo.
Today marks the start of the national examination period, and today we have launched the Narok County examination period, and I want to confirm that we are all set for the national exams in all the sub-counties. The containers have been opened at 6. The security officers are ready. The transport is ready, and all the center managers with the exams are ready to deliver the exams to all our schools. And we shall deliver this exam to all our schools, come rain, come sun. We will ensure that there is adequate security in all our learning institutions, and also we shall endeavor to ensure that the COVID-19 protocols are observed. Finally, I wish to take this opportunity to wish all the candidates success in the exams. Thank you. And with us, we have the national officials, we have the Director of Field Services, Ministry of Education, who has come to supervise what we are doing.
Naam, na tukitoka huko mtazamaji kwingineko, na hata mitihani ya kitaifa ikianza, kuna wasiwasi wa iwapo watahiniwa wote kutoka sehemu zilizoathirika na ukosefu wa usalama katika kaunti ya Baringo zitaweza kufanya mtihani. Hii ni baada ya wanafunzi na wazazi wao kutorokea sehemu nyingine mbali na shule.
Ndivyo hali ilivyo katika shule ya msingi ya Chepkesin, kaunti ya Baringo. Uharibifu huu unakisiwa kuwa ulifanywa na wezi wa mifugo mwezi mmoja uliopita. Hali hii ilipelekea watu waliokuwa wakiishi hapa kutorokea katika sehemu zilizokuwa na usalama. Miongoni mwao ilikuwa watahiniwa waliojisajili kufanya mtihani wa KCPE katika shule hii. Baadhi yao hawajulikani walikokwenda. Kutoka mwezi uliopita, masomo hayajaweza kuendelea katika shule hii.
Chepkesin sasa, wanafunzi wa Chepkesin hawana pale pa kufanya mitihani. Hadi wa sasa hatujui hao watoto watafanya wapi mitihani. Hawezi rudi Chepkesin kwa sababu wakora wamejaa huko. Watoto wa Kapturo wakora wamehamia, wako karibu na shule. So ni wasiwasi mwingi ambapo hata na watoto, hata ukisema kwamba Chepkesin sasa wanafunzi warudi wafanye mitihani, kutakuwa na wasiwasi mwingi. Hatujui kama kutakuwa na usalama ya kutosha ama watahamia ama watavamia wakati watoto wetu wanapofanya mitihani. Hivyo nataka niseme ya kwamba kwa waziri wa usalama pamoja na waziri wa elimu, ni nini mkakati wameweka kuona kwamba shule ya Chepkesin, watoto wa Chepkesin Primary wameweza kufanya mitihani kama watoto wengine.
Mwakilishi wadi wa eneo la Bartabwa, Ruben Chepsongol, anasema zaidi ya shule tatu zimeathirika kutokana na ukosefu wa usalama. Baadhi ya shule ambazo kwa sasa zimefungwa ni Chepkesin, Kapturo na Tuluk.
Tangia wakati askari walipo tolewa katika Chepkesin mwezi mbili zilizopita, hawa watoto hata nao waka withdraw kwa sababu hali ya usalama. Wakati wakora walipovamia area ya Chepkesin, area ya Kapturo, Kiboluk mpaka Tuluk, hapo ndio wakati askari waliona kwamba wakati askari ule alipouliwa, mwenye aliuliwa Tuluk area ya Chemoe, sasa hawa wakora wakatuma ripoti kwamba tutavamia wale askari wako Chemoe, Chepkesin, ndio tupate nafasi ya kufanya mambo yetu ya wizi.
Wakazi wa maeneo yaliyoathirika kutokana na vita vya wezi wa mifugo wanataka serikali iwahakikishie watahiniwa kuwa watakuwa salama wakati wanafanya mtihani. Na huku maambukizi wa virusi vya korona yakiendelea kuongezeka, chama cha walimu KEWOTA kinataka serikali itoe gari tofauti zitakazotumika na walimu wanaosimamia mtihani wa kitaifa badala yao kutumia gari moja na maafisa wa polisi. Serikali iongeze idadi ya magari yatakayotumika kuwabeba walimu ili kuhakikisha kuna nafasi ya kutosha. Kuwe na afisa wa kutoa huduma za dharura za kiafya katika kila shule. Walimu wapewe bima maalum ya matibabu wakati huu wa mtihani, na walimu wapewe kipaumbele kwa kupokea chanjo dhidi ya virusi vya korona. Hapo kesho watahiniwa 1,191,725 waliojisajili kufanya mtihani wa KCPE mwaka uliopita wataanza kuandika mtihani wao huku wakitarajiwa kuukamilisha tarehe 24 mwezi huu. Sharon Baranga, TV47.
Tukiachana na hayo mtazamaji, huku mtihani wa KCPE ukianza leo, watahiniwa takriban 34,071 katika kaunti ya Migori wanafanya mtihani huo asubuhi hii. Naibu kamishna wa Suna Mashariki Kibe Maguta anasema serikali imeweka mikakati ya kutosha yakiwemo magari yaliyo tayari kusafirisha mtihani iwapo hali ya anga itakuwa ya mvua. Akiwa ameandamana na wakuu wa tume ya huduma za walimu katika kaunti ya Migori, Maguta amesema kwamba usalama umeimarishwa katika vituo vyote vya mitihani kama walivyofanya maandalizi kuanzia juma lililopita na kwa mujibu wa maelekezi ya Wizara ya Elimu.
Everything is in order. We have ensured that security is well allocated. Principals came in time, the center managers, we call them center managers, and we have issued the exams without any hitch. I am now preparing to start going around with the sub-county director of education and our security team to ensure that all goes well. We must ensure we deliver credible exams, yes, for the sake of the future of our country. We have got everything put in place. We have got enough vehicles to go to even where we might have a lot of rain. In case it rains, we have got very good vehicles. Government has ensured we get good vehicles. As we speak, Suna East has got every other candidate in school. So unless something happens, but as we speak, every other candidate is in school. So we have ensured that all will sit the exams the way it is required.
Naam, na tukitoka huko mtazamaji, kwingineko ni kwamba kushindwa mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine kuhusiana na hali ama mitihani ya kitaifa. Walimu wakuu wa shule zote katika eneo la Kasarani asubuhi ya leo mwendo wa saa 11 walikusanyika katika afisi za DCC kuchukua mtihani. Wawakilishi 185 walikuwa katika afisi hizo. Meneja katika shule ya msingi ya Mountain View eneo la Kasarani, Jackson Wachira, amesema kwamba watatoa usaidizi wa kisaikolojia kwa watahiniwa.
The other years, this class is sitting for the exam at a very extraordinary time. Normally, the examination happens in November, but this one is taking place in March. You know that these candidates stayed home for almost 6 months last year. So we have had to put a lot of psychological, psychosocial input in preparing them for this examination. Unlike the other years where it has been business as usual, we have invested in a lot of counseling for them. We have had talks in small groups, and we have kept them very close to the teachers and in constant communication with the parents, so that everybody plays their role to ensure that although it might not be normal as before, but at least we are able to achieve a common good together.
Tukiachana hayo mtazamaji, kwingineko, kushindwa kwa Urbanus Ngengele kwenye kinyang'anyiro cha useneta katika kaunti ya Machakos huenda kukaibua nyufa kwenye chama cha UDA. Chama hicho ambacho mwenyekiti wake ni aliyekuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama kilishindwa na Agnes Kavindu kwa zaidi ya kura 80,000. Kavindu alikuwa mke wake Muthama na huenda akashusha ubabe wake Ukambani. Aidha, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa alitangaza kuchukua likizo ya siasa za tangatanga. Yanajiri baada ya UDA kupoteza vinyang'anyiro vya Matungu na Kabuchai eneo la magharibi ya nchi. Mwangi Maina na mengi zaidi.
UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.
Tangu kuzinduliwa kwake tarehe 8 mwezi Januari mwaka huu, chama cha kisiasa cha United Democratic Alliance UDA kimekuwa kikiuza sera zake kama chama kinachomfaa mwananchi wa kawaida. Huenda naibu wa rais William Ruto akatumia chama hiki kwenye safari ya Ikulu mwaka ujao.
We don't fear to be challenged, but we want to say that we are going to demonstrate that we have the capacity and we are in a position to unite Kenyans.
Tangu kuasisiwa kwake, chama hiki cha UDA kimewasimamisha wawaniaji watano kwenye nafasi tofauti tofauti kwenye chaguzi ndogo zilizofanyika. Kati ya chaguzi hizi, chama hiki kimepata ushindi mmoja tu wa Anthony Nzuki aliyechaguliwa kama mwakilishi wadi wa London, kaunti ya Nakuru. Nzuki alijizolea kura 1700 na kumpiku mpinzani wake wa karibu wa chama cha Jubilee kwa kura 300 tu. Uchaguzi uliopita wa useneta kwenye kaunti ya Machakos huenda ukaleta nyufa zaidi na misukosuko kwenye chama hiki cha UDA. Mwenyekiti wake Johnson Muthama, ambaye alikuwa seneta wa kwanza wa kaunti hii, alikuwa akiongoza mikutano ya kisiasa na kuahidi ushindi mkubwa kwa chama chake. Mgombeaji wa chama cha Wiper Agnes Kavindu, ambaye ni mke wa zamani wa Muthama, alimshinda Urbanus Ngengele wa UDA kwa zaidi ya kura 80,000.
Wakisikia kiti imeitwa hata ya village manager wanasimamisha mtu. Wakisikia sijui ile ya wale cattle dip wanasimamisha mtu. Sasa hii mambo wameona huku Ukambani, ile vumbi wameonyeshwa, sijui kama watasimamisha mtu tena hivi karibuni. Ningewaomba waende kwanza wajenge chama vizuri, wajipange, tukutane 2022. Lakini kuja kujaribu kuingia eneo la Ukambani bila kupitia mahali Kalonzo yuko, hiyo ni kupotea.
Wiki moja iliyopita, George Koimburi aliyekuwa anamezea mate tiketi ya chama cha Jubilee kwenye uchaguzi mdogo wa Juja alikigura chama hicho na kujiunga na chama cha PEP kinachoongozwa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria. UDA ilitangaza kutoshiriki uchaguzi huo, ila haijulikani iwapo watamuunga mkono Koimburi wa chama cha People's Empowerment Party. Haya yakijiri, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, ambaye ni mwandani mkuu wa naibu wa rais William Ruto, ametangaza kuchukua likizo ya siasa za tangatanga kwa miezi 4 ijayo. Vilevile Barasa amesisitiza hajakigura chama cha UDA ijapokuwa ni mwanachama wa chama cha Jubilee.
Everybody in this country knows that Didmus Wekesa Barasa subscribed to the ideals and ideologies of the Hustler Nation. I have not left the Hustler Nation, but I am taking a 4-month sabbatical leave. I say so because I want to play the role of an arbiter to be able to bring different warring political factions within Bungoma to be able to sit on the table to amalgamate their vision that have always divided them for this region so that we can agree on a common front.
Barasa pamoja na wanasiasa wanaouza sera za chama cha UDA kwenye eneo la Magharibi walishindwa kuzoa ushindi kwenye uchaguzi ndogo wa Matungu na Kabuchai kwenye kaunti za Kakamega na Bungoma mtawalia. Kwenye eneo la Matungu, mgombeaji wa chama cha UDA Alex Lanya aliibuka watatu baada ya kuzoa kura 4,100 dhidi ya Oscar Nabulindo wa chama cha ANC aliyeibuka mshindi kwa kura 14,600. Huko Kabuchai, Majimbo Kalasinga wa chama cha Ford Kenya aliibuka mshindi kwa kura 19,000 dhidi ya Evans Kakai wa UDA aliyezoa kura 6,000. Huko wadi ya Kiamokama, mwaniaji wa UDA Nyandusi Nyakeramba aliibuka wa sita baada ya kupata kura 400 dhidi ya Malachi Matara wa chama cha ODM aliyejizolea kura 1,900.
Naibu wa Rais William Ruto na viongozi wengine kutoka UDA hawajazungumza baada ya UDA kupoteza kiti cha useneta Machakos kwa aliyekuwa mke wa Muthama, ijapokuwa Muthama amempongeza Kavindu na kumwahidi kumuunga mkono. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Taarifa hiyo mtazamaji, kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usiende mbali, bado tunazidi kutathmini hali ilivyo wakati ambapo mtihani wa kitaifa KCPE inapoendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi.
They say the is through the stomach. Month of Love shares with you food ideas, dinner, and pick, learn and avoid. Perfect way to kickstart your day in the morning. Well, apart from having a healthy breakfast, the Morning Cafe is all you need. We will on what's happening on the roads, dive deep, heated political debates.
Order,
That your is health
System. Then we start
with some good Friday vibes. The Morning Cafe. Alela. On TV. Bring the story of their business with
Inborn.
It excites me each day.
That when you show love,
Photographer ride, able to see her images, just relive the moment once again.
Get to hear these stories and so much more every Monday at 7:30 p.m. On Coffee with Mbuvi, we bring testimonies from amazing personalities.
So msa wa kwanza alikaa ndani, ilikuwa intense cause alikuwa yeye alikuwa atafuta place at places zake.
Stories that will inspire you. Are watching TV47, the home of untold stories.
Safi kabisa mtazamaji, karibu tena kwenye awamu nyingine ya kipindi cha Matukio Mtambuko, nizidi kukuarifu yanayojiri maeneo mbalimbali humu nchini. Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba huku mtihani wa KCPE uking'oa nanga maeneo yote humu nchini, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akiongoza shughuli hii, ambapo ameshuhudia kufunguliwa kwa mtihani hii na kusambazwa kwake mjini Thika na kuzuru shule za msingi za Kianjau na ile ya wanafunzi walio na ulemavu wa kuona mjini Thika. Magoha akisema kuwa usalama wa mtihani huu utadumishwa na wanafunzi kupata nafasi ya kufanya mtihani huo.
Huku mtihani wa KCPE uking'oa nanga kote nchini leo, watahiniwa zaidi ya milioni 1 wakitazamiwa kufanya mtihani wa mwaka huu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameongoza na kushuhudia usambazaji wa mitihani katika eneo bunge la Thika. Magoha akisema wanafunzi wawili kutoka eneo la Thika watafanya mtihani wao wakiwa hospitalini.
We said in the past the children are very well prepared. The examination was also prepared, taking that into consideration. You have seen this morning that All systems go. All agencies of government are here. We open the container at 6 o'clock across the nation. There are two children who are going to take examinations from the hospital. I've been assured that the one that had a road traffic accident is quite stable and able to take the exam. The exam will be taken to the child there.
Vilevile Magoha amesema kuwa watahiniwa wa mwaka huu wanahitaji kushikiliwa pakubwa baada ya kukaa nje ya darasa kwa zaidi ya miezi 10 kufuatia janga la korona, na kuthibitisha kuwa maandalizi ya kutosha tayari yamefanyika.
As mine is to ask everybody in this republic to pray for our children, because this is the very first time in the history of this country that our children are going to face an examination after having been away from class for 7 months. Luckily, speaking as a physician, I think they have recovered very, very swiftly, and that this will not have a very permanent scar or impact in the way they are going to perform the exams.
Hata hivyo, Magoha amelalamikia baadhi ya walimu kuchelewa kuchukua mitihani na kusema kuwa hakuna mwanafunzi atakayekosa kufanya mtihani, akitoa onyo kali kwa walimu wa shule za kibinafsi waliochukua pesa za wanafunzi na kukosa kuwasajili kwa mtihani wa kitaifa wa KCPE, akisema hawatasazwa na mkono wa sheria.
All I have said that for those people who took money from the children, and we find that the children were not registered, we have decided as a government that the children must take the exam. Even though under protest, they must take the exam and they must not be penalized. There are quite a few of them. And any other child who presents himself or herself for an examination must be given examination. Of course, then it will then mean that a decision will have to be made from where we are, that an examination paper may be photocopied so that the child can be given an opportunity to do an exam. And like I said, the government is going to deal very firmly, without fear or favor, with those crooks who still think it is business as usual.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo bunge la Thika, jina langu ni Weru Mwangi.
Mtazamaji, tukitoka maeneo hayo kwa sasa tutaangazia jinsi hali ilivyo katika maeneo ya Taita Taveta na Nicholas Ndiga anatufahamisha mengi zaidi.
Naam, basi leo ikiwa ni siku ile ya kwanza ya wanafunzi wa kidato cha 8 kote nchini wakiwa wanaufanya mtihani wao wa kitaifa KCPE katika kaunti ya Taita Taveta mjini Voi, tumeweza kushuhudia afisa ama walimu pamoja na maafisa wa usalama wakiweza kupokea mitihani hiyo katika afisi ya DCC, na haya ndiyo yalikuwa yamezungumziwa na bwana DCC.
Kama vile ambao mmeona tumefungua container yetu saa 12 and all the sub-county security officers and education officers were present and all the center managers. We have 42 centers here in Voi, but in Marungu we have 19. So the total number of centers we have are, how many are those? 61? They're 61. And so far, exams have started well. Now we want to go out and monitor. The security officers were well prepared, and the COVID-19 protocols we adhered to. I want to take this opportunity to thank you so much because you have been with us and continue being together so that you make sure that this exercise continues.
Naam, tukifahamu kwamba katika nchi ya Kenya sasa wanafunzi zaidi ya milioni 1 wanaendelea kukalia mtihani wao wa KCPE. Katika kaunti ya Taita Taveta wanafunzi 5200 watakuwa wanaufanya mtihani huo, ikizingatiwa kipindi hiki unafanywa chini ya masharti magumu zaidi kwa sababu ya janga la corona. Nicholas Ndiga, TV47, Taita Taveta.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Nicholas Ndiga akiwa katika kaunti ya Taita Taveta. Tukiachana na hayo, chama cha ANC kinatarajia kuanza mchakato wa kuwasajili wanachama kote nchini kuanzia Aprili mwaka huu. Hizi ni juhudi za kuimarisha chama hicho mashinani na pia katika ngazi za kitaifa.
End of this month, sisi kama chama cha ANC tunaanza countrywide recruitment drive. Tunaanza kufungua chama chetu kwamba kila Mkenya aingie katika chama cha ANC.
Na mimi ninaenda kuongoza the nationwide recruitment drive ya chama cha ANC. Tunaenda kugonga milango ya kila jamii Kenya yetu. Mara kwa mara watu wamesema kwamba Musalia ama chama cha ANC ni chama cha Waluhya peke yake. La, tunataka sasa tufungue milango, chama chetu kiwe chama cha kitaifa. Tunataka tutembee, tuende kwa Wakikuyu, tuende kwa Wamijikenda, tuende kwa Wamasai, tuende kwa Wakalenjin, tuende tuwaombe tu wasimame na kiongozi wetu Musalia Mudavadi. We must change the structure ya national office ya ANC. Mimi nilikuwa mstari wa mbele kusema kwamba utapata chairman wa ANC ni kabila moja, utapata secretary general ni kabila moja, party leader kabila moja, treasurer kabila moja. We cannot propel Musalia to presidency kama hiyo ofisi ya ANC itabaki kuwa ofisi ya kabila moja. We are alive of the fact that we are going to an electioneering period whereby in Kenya you either have coalitions or partners in any of your political journey. We are alive of that fact, and we are considering looking at alliances which are going to ensure that we fulfill the manifesto of ANC. We're not just going into any other alliance. You meet somebody on the road, you don't know his CV, he has a very bad history, maybe he was a thief, and since he has shown that he can mobilize some people, you take him into an alliance.
Naam, bila shaka ndivyo vyama vya kisiasa vinaanza kujipanga mbele ya uchaguzi wa mwaka 2022. Bila shaka kumbuka, tunazidi kufuatilia taarifa kemkem kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, ikiwemo suala la mtihani wa KCPE ambao tayari umeshang'oa nanga katika maeneo mbalimbali humu nchini, viongozi mbalimbali wakishuhudia kuweza ama kufunguliwa kwa mtihani huo katika maeneo tofauti tofauti humu nchini. Bila shaka mtazamaji, hii ni awamu ya kwanza ya kipindi cha Matukio Mtambuko. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na tovuti ni www.tv47.co.ke. Kuna swali ambalo tunakuuliza pale kwenye runinga yetu ya TV47, na yeyote ambaye atakuwa anashinda ama atakuwa anapatiana jibu sahihi atakuwa anashinda vocha ya shilingi 500. Kufikia hapo mie sina la ziada. Hii ni awamu ya kwanza ya kipindi cha Matukio Mtambuko. Awamu ya pili ni mwendo wa saa 6 kamili ambapo nitakuwa nawe kwa muda wa dakika 5 za habari motomoto. Kufikia hapo mie sina la ziada, na usisahau mtazamaji kwamba Rais Uhuru Kenyatta anaarifiwa ameshasafiri katika nchi ya Tanzania kuweza kuomboleza na rais aliyefariki John Pombe Magufuli, na ibada ya kumwomboleza bado ingali inaendelea katika nchi jirani.